Simba anaongoza kundi D akiwa na pointi zake 4 hadi hivi sasa, na anayemfuata ni ASEC ndio ambaye alipoteza hapa nyumbani, lakini akaenda kamfunga Berkane. Berkane anaingia kwenye mchezo huu akiwa kwa mtazamo wako, anaingia kwenye mchezo huu na yupo nyumbani tunafahamu, anaingia akiwa na mbinu gani?
Cha kwanza Berkane ataingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu mchezo wa kwanza nadhani ndio kama amepoteza kwa mabao 3-1, umeona. Kwa hiyo mechi inayofuata anajua anakutana na Simba, na timu ambayo ni ngumu na ina uzoefu wa mashindano ya Afrika, umeona. Kwa hiyo Berkane ataingia kwa tahadhari kubwa na ataingia kwa kuona anakutana na timu gani, anakutana na timu bora ambayo ina uwezo wa kila kitu, ushaona. Kwa maana hiyo atatumia mbinu zake, na akiwa nyumbani sitegemei kama Berkane ata defense, itabidi ashambulie apate matokeo. Umeona? Na Simba nao sitegemei kama atakuja kucheza kwa kurelax au kufanya, inabidi Simba washambulie vile vile, wataingia kwa kasi kupata matokeo ya mapema ili kumchanganya mpinzani wake. Umeona? Kwa hiyo swala la Berkane kuingia, ataingia kwa tahadhari kubwa, lakini ataingia huku akiwa na kumbukumbu anakutana na timu ambayo iliyo bora katika mashindano ya Afrika. Yeah.
Tumeona kuna changamoto ya hali ya hewa. Tumemsikia hata tunaweza tukamuita ni beki Erasto Nyoni amezungumzia hali ya hewa ya Morocco ni tofauti kidogo na hali ya hewa walioikuta Niger. Hii inaweza ikawa ni changamoto kwa wachezaji wa Simba na kupoteza mchezo.
Kwanza nilisikia kuna wachezaji kama wawili hivi ilisemekana kwamba wana malaria, sio wanaumwa, ni Bernard Morrison na Shomari Kapombe. Umeona, hiyo ni kweli inaweza kuwa ni changamoto, lakini sidhani kama itakuwa changamoto kwa timu nzima. Umeona, mimi na imani yoyote pale Simba atakayepewa nafasi na akafahamu uzito wa rogo ya Simba, uzito wa jezi ya Simba na uzito wa mashindano yenyewe husika, na imani kama mchezaji anapenda na anatamani kutumia fursa hiyo ili kufanya vizuri na kuisaidia timu yake. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea au changamoto yote itakayoweza kutokea kwa mchezaji yote atakayepata nafasi pale Simba ambaye yuko benchi anatamani mchezo. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba wanaotamani mchezo. Umeona, wote wanautaka mchezo. Na kwa sababu wanajua mafanikio yake na wanajua akipoteza watakuwa katika nafasi gani. Kundi ndio anaongoza Simba, lakini sio kundi jepesi, bado kundi gumu. Yoyote anaweza kupata nafasi ya kufanya vyovyote vile. Umeona? Kwa hiyo na imani kabisa changamoto inayotokea kama kwa Shomari Kapombe, labda kwa Bernard Morrison, mimi nadhani wapo watu ambao wanaweza kuchukua nafasi zao na wakacheza vizuri. Na hiyo hali ya hewa mimi nadhani ni kweli, kwa sababu kule na huku ni tofauti kidogo, kule kuna baridi.